Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Tuzo kubwa za kimuziki ambazo hufanyika kila mwaka Uingereza zitwazo Brit Awards, tayari siku jana waandaaji wametoa list ya nominees ambao wamehusu kwenye nominations kadhaa kupitia tuzo hizi ambazo kwa mwaka huu 2023 zitafanyika mwezi Februari tarehe 11 eneo litwalo The O2. Na kipengele kikubwa ambacho kimeweza kuwa kivutio na kuwagusa Afrika ni Burna Boy kuingia kwenye nomination ya tuzo hizi, na sio hivyo tu, kupambana na majiant wa muziki kwenye kategori kubwa. Msanii Burna Boy kwenye Brit Awards kwa mwaka 2023 amekuwa nominated kupitia kipengele cha International Artist of the Year, na kwenye hiki kipengele anapambana na mastaa wengine wakubwa ulimwenguni kama Beyonce, Kendrick Lamar, Lizzo pamoja na Taylor Swift. Kipengele kingine ambacho kinamhusisha msanii kutokea Afrika ni International Song of the Year, ambapo kwenye category Beyonce ameingia kupitia single yake Break My Soul, David Guetta pamoja na Bebe Rexha wameingia hapa kupitia single inaitwa I'm Good. Fireboy DML kutokea Africa na Ed Sheeran wameingia kwenye category kupitia single ya Peru, na hapa pia wanapambana wasanii wengine kama Jack Harlow na First Class, Lizzo na About Damn Time, One Republic na N Word, Taylor Swift na Anti-Hero, na wasanii wengine ambao nimekutajia hapo kama Beyonce, David Guetta na Gaetan. So hivi ni vipengele ambavyo wasanii wawili pekee kutokea Afrika wanatuwakilisha kwenye tuzo hizi kubwa Uingereza ambazo zitafanyika mwezi unaofuata, huku kipengele cha International Artist of the Year kikitazama zaidi ni kumwona Burna Boy akiwa na wasanii hao wakubwa Beyonce, Kendrick Lamar, Lizzo. Je, anaweza kushinda? Na hata hiki kipengele cha International Song of the Year, Fireboy DML na Ed Sheeran kupitia single ya Peru wanaweza kuchukua? Ngoja tuone. Hii hapa ni SnS Management.